Hii ni Wasemavyo ya Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Leo kwenye Wasemavyo ya Mpenja TV tunazungumza ya kwamba jana tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club walicheza mchezo katika ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets kule Malawi, ambapo Simba Sports Club walishinda magoli 2-0, na Yanga Sports Club walikuwa ugenini dhidi ya Zalan FC, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, wakashinda kwa ushindi mnono magoli 4-0, huko Fiston Kalala Mayele mshambuliaji wa Yanga Sports Club akiondoka na hat-trick na goli moja likifungwa na Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto. Je, washabiki na wadau wa soka wanazungumza nini kuhusiana na swala zima la Simba na Yanga katika michuano hii ya kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika? Wanaona wapi ama wanaziona wapi hizi timu? Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na hivi ndivyo washabiki na wadau wa soka wasemavyo. Mimi namtaka kwanza, mimi naanza na wewe. Wewe una shida gani? Njoo mwana Simba yuko wapi? Kaka sogea. Mimi najua Simba waogopi.
Mimi mwananchi.
Alafu Boko katupia sasa. Wewe mwananchi eh? Anaanza hata huyu wewe si mwananchi.
Ngoja kwanza, mimi sio shabiki, mimi sio mfuatiliaji wa mpira kivile.
Mbona ulivyosimama mwananchi?
Eh?
Mbona sio mwananchi?
Mimi ni shabiki wa matokeo.
Shabiki wa matokeo.
Ndio.
Haya sawa, katika ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali. Jana Simba Sports Club walikuwa Malawi. Walikaribishwa na Nyasa Big Bullets na walishinda kwa magoli 2-0. Boko katupia kambani, lakini pia Moses Phiri. Na kwa Yanga Sports Club walikuwa ugenini dhidi ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini katika dimba la Benjamin Mkapa. Matokeo ikiwa ni 4-0 Yanga hao. Fiston Kalala Mayele hat-trick magoli 3, lakini Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto goli moja akatimiza idadi ya magoli 4. Ni kwa namna gani ambavyo unaziona hizi timu zetu kutoka Tanzania zinakwenda kutuwakilisha kimataifa zaidi?
Hizi timu kwa sasa hivi zimejipanga vizuri. Hususan timu ya Yanga kwa sasa hivi kina kikosi kizuri na kocha mzuri. Kwa hiyo tunategemea hizi timu zitatuwakilisha vizuri kimataifa.
Simba na Yanga unaziona wapi hapo, au timu gani hapo unaipa nafasi kubwa zaidi?
Kwa sasa hivi kwa Yanga ilivyojipanga, Yanga naipa asilimia kubwa sana, kwa sababu Yanga kuanzia mfumo wa uongozi wa timu iko vizuri.
Kwa nini Yanga isiwe Simba? Na Simba wana uzoefu katika mashindano ya kimataifa.
Simba ina uzoefu lakini ina wachezaji wenye majina, ila sio wachezaji wa kujituma. Ila wachezaji wa Yanga ni wachezaji wanaojua mpira na wanajituma na wana future ya mbali. Ndio.
Unaona watafikia hatua gani?
Kwanza kufikia hata kuchukua ubingwa klabu bingwa bara Afrika.
Afrika? Yanga?
Yanga ya wao.
Bwana nani unayemwaminia zaidi?
Yanga kwa vikosi vizuri, iko vizuri. Kuna Mayele, kuna Faisali, mtaalamu wa mashuti. Yule anavunja makipa anavunja mikono yule.
Fei mishuti ya mbali.
Fei huyo. Yule wa mbali sana.
Umefuatilia Simba kule kuna wakina Augustine Okrah, kuna Nelson Okwa.
Wale ni majina tu. Majina.
Majina vipi?
Wanabeba na majina.
Sawa, mimi nazungumza na washabiki na huku ni Chanika Msumbiji. Kila mmoja anazungumza lake. Upo eh? Njoo, haina shida. Mimi nakutaka wewe. Mambo vipi?
Shwari ni aje?
Uko vizuri?
Safi kabisa yani.
Wanakuita nani?
Ala, mimi Mchina ukifika hapo kwa Mchina umefika.
Kwa Mchina.
Yaani hapo ndo Mchina mwenyewe japo.
Ndio wewe.
Yaani Mchina japo tu matunzo na sina. Mimi niko mweupe kama wewe ujue. Sema ndo hivyo tujua.
Shabiki wa timu gani Mchina?
Yaani ukisikia Pape Ousmane Sakho. Eh bana eh.
Mzee wa goli bora Afrika la CAF.
Yaani chezaji la kafu lile ukisikia Pape ndo huyo sasa. Ukisikia Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Hapa kuna wanamuona nani chezaji la kafu la nini? Nimelisahau.
Mchezaji la CAF nani huyo?
Shomari Kapo. Eh bana eh.
Kapombe.
Kwani nini wengine wamesahau?
Sasa mimi leo nazungumza na wadau lakini pia washabiki. Wao wamesema ni mashabiki, ni shabiki wa Simba.
Yes.
Simba jana wamecheza mchezo wa kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali na Nyasa Big Bullets na wakashinda magoli 2-0. Ni kwa namna gani unaiona Simba inakwenda kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa?
Mimi sioni alama ziko nyingi kwa sababu gani? Kwanza Simba ni mzoefu. Wanasema ile zoea kazoea tu, ujue. Kwanza sisi sio mara yetu ya kwanza tuna confidence kucheza yani Ulaya tunaweza kucheza na timu yote ile.
Ulaya Simba Sports Club.
Ndio, nani? Asiyejua. Simba anacheza mahali yote unajua wewe. Ni mchezaji yoyote unamjua anacheza na Simba. Kwa hiyo jana ukiona mimi ni watu muendelezo wa vizuri kwa sababu Simba ashazoea kucheza kila siku mechi kama hizo unavyojua wewe, ushanifahamu. Alafu kiangalia mimi na Yanga tofauti ujue.
Tofauti kivipi wakati mtani wa jadi unasema hakuna Simba bila Yanga?
Hata kama hivyo mimi siwezi kubishana na Yanga kwa sababu Yanga ndio kaanza, umeshanifahamu. Mimi nishazoea mechi kama hizo, mimi kila siku nacheza.
Kwa hiyo kimataifa unafikia hatua gani?
Hata mazoezi mimi nacheza mazoezi na Liverpool. Ushanifahamu?
Mazoezi na nani?
Na Liverpool napiga nao mazoezi. Mimi na shida gani sasa? Sasa yeye Yanga anacheza anafanya mazoezi Morogoro, atalinganisha na mimi. Mimi napiga mazoezi Libya, Malawi, utaniambia nini sasa? Jana nimeona mpira msafi, mpira uliotulia, japokuwa nasema timu yangu mbovu, lakini mpaka dakika hii na Simba wapo kibao wanasema oh, Simba imetibuka mara haijielewi, lakini mimi naona Simba yangu imekaa fresh, afu na imani tu kafu la kwetu lile, au sio?
Kuna anayesema Simba mbovu?
Amini.
Yaani mara hii mnachukua?
Tu. Sasa ndio tumeanza vile amilo. Hapo tumeanza. Moto gari lishawaka hivyo sasa magari limewa. Hilo likitaka kuzima hilo maana ndoo inanyuka ndio gari linazima.
Wewe nani alikukosha zaidi katika mchezo ule wa jana?
Mimi huwezi kuniambia kitu mimi kwa timu yangu mimi bana, kitu wachezaji wangu mimi na unajua mimi. Kuna nikishamwona kwenye timu yangu nishamwona ndo Mohamed Hussein.
Shabalala.
Nikimwona Shabalala, nikimwona yeye Manula. Yaani hapo uniambie kitu, nikimwona Inonga, Baka, Verane. Hao mimi nimeshamaliza kazi. Hata kama wakicheza watatu tu uwanjani mimi nawaka nao.
Lakini mtani naye jana kampiga nani Zalan FC 4-0.
Kapiga sikapewa galasa lile.
Mayele kaondoka na hat-trick.
Kapewa galasa lile. Sasa ile sana maji maji asongea tu.
Sasa vipi?
Zilani timu gani? Ilisikia wapi Zilani? Zilani FC.
Zalan FC kutoka Sudani Kusini.
Timu ya wapiga bunduki hao waje kucheza mpira, wanajua mpira wale. Wala hawaja kupiga na ngumi.
Wewe hujaona kwanza wameenda hewani.
Wapi mamlo?
Yaani na urefu wao lakini wamechezea 4-0.
Kwanza cha kwanza weusi mpira wenyewe hawauoni. Mpaka wacheke ndio waone mdomo, wachezaji wako mle ndani. Hakuna kitu mle. Wangepewa timu ya maana. Mamelodi Casablanca, timu kubwa kubwa wangeweza kutoka. Watoka na nini wale? Kwanza wamezoea offside. Angalia wapiga offside ngapi jana. Washazoea offside. Alishazoea marefa wa kibongo wa kufanya hivi.
Wala kuniambia kwamba kwenye
Jana Mayele akifanya hivi tu pray weka hapo wanatoa nywele hivi kama mizizi ya bangi. Hana kitu mle.
katika michuano ya kimataifa Yanga hatofika mbali.
Hao watafika mbali moto mabua yule. Mimi najua lazima.
Lakini unaona wachezaji wao?
Na waona wanaweza kutoka Mkapa tu wakitoka pale nje baridi.
Wachezaji wakali bwana, unaona kina Aziz Ki wale. Mayele hat-trick sio mchezo.
Mamlo lips denda zile zina kitu lips zikina mpira gani ana miguu mizito ile kama mifunga miguu ile. Hamna miguu mizito Aziz Ki najua hawezi.
Aziz Ki yule.
Hawezi kucheza yule miguu mizito.
Wewe unamuombea mtani kwamba mapema tu anatoka.
Mtani simume mbaya ila akumue kama sisi wakubwa zake. Kwanza tumemuingiza kwenye mashindano akikumbuka. Shanifahamu au jua tumemuingiza. Shanifahamu? Yaani tumemuingiza. Kwa hiyo akitambo kote kule jesi ni baba yake tu.
Nani?
Huyo mtani huyo.
Umemwingiza vipi?
Huyo mako
Wewe si bingwa yule msimu uliopita.
hivi unadhani kwamba sisi tusingefika watu wetu waliofika yeye angeingia?
Kwa nini asiingie?
Na nani?
Sasa si bingwa.
Kwanza yeye kaanzia primary.
Ligi kuu NBC 2021 2022.
Yeye kaanzia unajua kama kaanzia primary. Jana mwanzo ameanza magoli yote manne lakini bado hajaanza kuhesabiwa.
Mmeanza wote hatua ya awali.
Mimi
Haya bwana bro, mimi nilikusikia ulikuwa unasema kwamba aachane na nani?
Aziz Ki.
Kwa nini aachane na Aziz Ki?
Aziz Ki ni mtu mwingine kabisa. Yaani yule mtoto ni hatari.
Aziz Ki ana nini?
Wa Morogoro Digoya. Bwana, swala la Aziz Ki kwanza Simba watulie. Simba mtulie. Aziz Ki achana naye yule mtoto.
Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa Yanga mnafika kama wapi hivi ukiangalia?
Sisi hatuwezi kusema maneno mengi kwa sababu kwanza kama pilau ndo linaanza kuungwa ungwa nyanya, kachumbari, nini nini. Yaani bado. Yaani wa vijana swala la nini kwanza watulie. Sisi tuko vizuri, tumejipanga na timu yetu, hatuna matata. Yaani tumetulia kama mwali alipo kwenye saluni anaandaliwa yani.
Wanasema eti Zala ni mmeonewa, walikuwa wamechoka sana, lakini mnapokuwa nyumbani sasa mtachezea nyingi.
Nani? Nani?
Si ndio huko mitandaoni tena?
Sio kweli. Timu kama kubwa ni kubwa. Umeona? Na sisi tumeonyesha uwezo wetu uliokuwepo umeishia kama Simba walivyoonyesha uwezo wao. Umeona? Kwa hiyo swala la kusema kwamba ati kwamba sijui kwamba timu ni kubwa tumeishinda uwezo sio kweli. Kwani wale watoto wale si watu wazima wale? Sina klabu ile.
Wanasema eti mngekutana na watu kazi kazi msinge hat-trick isingetokea.
Mbona Simba wamechemka? Wameshindwa kuwafunga 4 wale au 3.
So wamepiga mbili lakini unaona Boko pale na Moses Phiri.
Boko kafanya nini?
Katupia kambani.
Sawa kutupia naye kwani Mayele hajatupia?
Hapo anasema bonge moja la goli.
Mayele hajatupia?
Katupia matatu.
Sasa kumbe alafu na mpira na mtoto katuonesha kwamba maajabu kashamaliza huko.
Kamaliza wapi? Kwa nini anatafsiri nini?
Ile ina maana wewe mwenyewe kama mwanamke unaelewa kinachoendelea nini pale.
Mimi sielewi, nataka.
Fanya hivi. Baby ipo karibu.
Haya bwana, anakuita nani?
Naitwa Sefu, dereva bajaji hapa kijiwe cha Mabazingi au Chanika mwisho kituo cha polisi.
Sidhani kama Yanga anamweza Simba kwa sababu Ukiangalia hata timu waliocheza nayo wametoka kwao, hata chai hawajanywa. Wameingia sasa, wameingia na wamekuja na basi.
Au Zalan FC?
Wamekunywa chai kwao, wameingia saa 7 wameanza kucheza.
Wamekuja na basi wapi bwana, wale wameshuka pale uwanja wa ndege wa kimataifa.
Wamekuja na basi bwana, hujaona ndege gani? Usimsikilize huyo.
Kunywa chai wewe, ulikuwepo.
Ndege gani? Unaweza ukanitajia ndege gani ambayo wameingia nayo?
Sasa hiyo sasa biashara tena hiyo.
Bwana wewe mwambie maongezi mengine ya kuongea.
Wale
Mwambie atafute maongezi mengine ya kuongea. Biashara ya chai pale hakuna. Chai pale hakuna.
chai gani?
Wewe umesema kunywa chai, umeona kunywa chai.
Wamekunywa chai kwao.
Ehe.
Wamekuja hawajala, wameingia uwanjani. We angalia wakati wanacheza.
Ngoja, babani kuna mashimo kuna lami.
Pasi
Wana Simba tumeelekezwa, tumeambiwa tuishi na bwana kwa akili.
Babani kuna mashimo kuna lami.
nani?
Kwa sababu gani?
Nyinyi tuishi kwa sababu gani?
Nani?
Wametoka kwenye bavu wetu wa kushoto, leo wanatutukana.
Subiri, subiri. Nani ambaye ishi na wewe kwa akili?
Bwana.
Nyie.
Kaka unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Isa.
Sasa Isa, bwana hao wanasemaje kwamba katika ligi ya mabingwa Afrika, yani hao Yanga wanasema kwamba ile kombe linarudi nyumbani. Yani wanavyoona mtiti wa kikosi chao.
Usiongee kwa mdomo. Nataka tuingie kwenye Google sasa hivi. Tuangalie kati ya Simba na Yanga nani amewakilisha nchi.
Si wote ndio mpo katika ligi ya mabingwa Afrika.
Hiyo ni zilipendwa. Diamond aliimba zilipendwa, si ndio? Hiyo ni zilipendwa. Sasa hivi tunaangalia ya saa.
Ngeukia kwa huko basi.
Mimi nasema hivi, Yanga haimwezi Simba. Simba ni mzoefu wa mashindano. Kwa hiyo wao wanafanyaje? Watapigwa kule. Sawa? Wamecheza na timu ambayo hata tungecheza na sisi ni bodaboda. Hata tungecheza nao wale tungewafunga tu.
Yaani nyewe bodaboda mngejiorganize mkacheza na Yanga mngewafunga. Cheza na Yanga au nani?
Sio Yanga, ile timu waliocheza nao tungewafunga.
Nyasa Big Bullets au Zalan FC?
Hao waliocheza nao jana wenyewe wanawajua.
Cheza na Yanga, Zalan FC.
Tungewafunga si chini ya goli 6.
Jamani.
Sasa kipindi cha kwanza hata goli moja. Eti Mayele anapata mpira anapiga nje. Huyo nani wanamuita? Aziza anaitwa Aziza.
Azizi Ki.
Aziza Ki.
Azizi bwana.
Aziza.
Stephane Aziz Ki.
Sawa. Wewe angalia hadi wanamtoa nje na maana hamna kitu.
Kachoka anaenda kupumzika.
Kashachoka, hawezi.
Sio kama kashachoka hawezi mpira. Jana Saitola kachoka, anaenda kupumzika.
Jamani, hebu angalieni kile.
Wachezaji wengi lakini.
Kwa timu ipi iliyotoka iliyoingia saa 7, saa 10 inaingia kwenye mchezo. Hawajala, hawajafanya mazoezi. Unacheza nao unasema nimecheza na timu kweli?
Sasa hii hebu tuzungumzie kwa namna ambavyo unaiona sasa Simba chama lako na wale wachezaji waliosajiliwa unavyoona wanafikia wapi katika hii michuano ya kimataifa?
Kwa mimi sina wasiwasi. Kwa sababu pale tumpate kocha anaweza kupanga kikosi basi. Wachezaji tunao.
Si upo kocha Mgunda, Juma Mgunda.
Hapana, yule
Guardiola mnene.
yule bado. Yaani pale sisi tunachoomba pale. Kwanza sasa hivi hatuhitaji tuwe na Simba hii. Tunahitaji tuwe na Simba inao shiriki nje, sio hapa.
Unataka Simba gani?
Simba inao ichukue kombe la Afrika, sio la tugombee sisi na Yanga kombe la ndani. Sisi sio watu wa ndani. Ndio maana katika usajili sisi tumesajili.
Na hao wenzenu watani wamesajili.
Wao wamechukua kina Aziza wapike pale. Dada, wewe mwenyewe hujaona sisi tumechukua wachezaji.
Ila kwenu nyinyi
Wewe angalia mchezaji kila mechi anapata goli. Kila mechi.
nani huyo?
Umjui? Umjui?
Nitajie.
Dada aibu tena hii watasikia.
Nitajie nani fundi sana pale kila mechi anatupia.
Tajie bwana.
Dada, acha bwana, acha bwana, acha bwana.
Kwa nini ache? Kaka inawezekana ukawa unamjua nani huyo?
Unatosha.
Yaani anaitwa Moses Phiri. Moses huyu. Hata Huyu ni shida.
Kila mechi anatupia.
Huyu jamaa ni shida dada. Huyu jamaa achana, ile goli la Sakho lisharudi. Ile goli la Sakho lisharudi tena. Yaani kiatu chetu mapema tu mchana kweupe. Uje dada, kuna vitu vingine vya kuongea wenzetu tantalila. Yaani mbuli kumlomo, au ndio bwana? Kwa sababu gani? Timu uliocheza nao mechi itaki iahirishwe jana ile.
Wangecheza na ile tuliocheza nao, Yanga wangepigwa.
Haya, ngoja niongee na kaka kwanza hapa,
Yaani ile mechi ya jana itaki iahirishwe. Kafu ashaandikwa tayari barua, lakini kutokana na mazingira moja mbili tatu wakashangaa basi nakuja. Wale jamaa jeshi hata kwenye hoteli wale. Moja kwa moja uwanjani.
Awazala.
Zala ni FC, au ndio bwana? Sasa jiulize mpaka kipindi cha kwanza hajapata matokeo. Leti kama angeanza kule kwao wale jamaa wangekuwa washatoka. Ukizungumza kimataifa dada, ni Simba Sports Club. Au sio? Sema tu kwa sababu ina maana mtu akose ya kuongea. Tunajua nchi yetu hii mambo mengi taltalila. Ndio kinachotokea dadangu.
Kwanza kuniambia kwamba Simba kwa msimu huu wataishia wapi? Kwa sababu msimu uliopita kombe la shirikisho Afrika tuliona walishia robo finali.
Simba ujue mashindano watu wanaibeza mbovu, lakini Simba kuna mashindano makubwa. Au sio? Kwamba ina maana tunabezi sana sisi kule. Kama kunakumbuka kuna kipindi cha nyuma Real Madrid. Kwenye ligi ya ndani ifanye vizuri, kwenye mashindano ya kimataifa anafanya vizuri. Ndio kinachotokea sasa hivi.
Mbovu mbovu, lakini atashangaa watu tunapeta. Sika nsoma dadangu. Sasa wakishamfunga Simba basi anaona kila kitu ashamaliza. Au sio? Na sisi tushakubali hao tufunge tu. Au sio? Kwa sababu sisi tuna vitu vya msingi ambavyo tunavitegemea kwenye timu yetu. Basi ni hivyo. Dadangu.
Shughuli imekwisha.
Asuli tushamaliza sisi.
Sawa, kila la heri.
Dadangu, asante sana.
Simba alikuwa ugenini, Yanga alikuwa ugenini, lakini nashangaa wana Simba wote kwa kifupi kwa midomo imekuwa ile kimya. Nashindwa kuongea. Shindwa kuelewa shida ni nini. Ndio hivyo.
Lakini nao wamefunga 2-2.
Hilo wanajua wao bwana. Kama ameshinda au amefanya, lakini si kwa kifupi tunachojua. Tumempiga mtu bwana ile goli 4, safi, tunasikilizia. Kija nyumbani tunapiga goli 8 kama kawaida. Sasa mpaka wao kifupi wajipange. Kwa sababu unajua kifupi kwamba ili wao wakae vizuri lazima kifupi bwana wapate goli ngapi unajua? Washinde goli ngapi? Wewe si unajua, hebu nijibu kwanza, washinde goli ngapi?
Mimi ndo unanielewesha wewe sasa hapo. Nataka kusikia kutoka kwako.
Eh bwana, wale mabwana hivi inatakiwa kifupi mpaka wani washinde goli ngapi kimebali na wao ile awe kwenye mstari.
Kwa mimi hapo acha nikae kimya tu.
Kwa nini ukae kimya?
Eh?
Kwa nini ukae kimya?
Kwa sababu Simba wenyewe wanajijua tu hali yao ilivyo na sisi hali yetu jinsi ilivyo.
Kwani Simba hali yao ikoje?
Kwa mimi binafsi naona hapo nomo tu. Wapo kawaida sana.
Wewe wachezaji waliokuwa nao kina Pape Ousmane Sakho, Moses Phiri. Amani, unaenda wapi tena tujamaliza?
Haijalishi ila wa kawaida tu.
Wao wanapiga mpira wa kawaida.
Sana.
Kwa nyinyi Yanga.
Sana. Sasa tunajua tuna uchapa mwingi.
Hat-trick ya Mayele.
Nani Mayele? Mayele kawaida haijulikani iwe nyumbani iwe ugenini, kushinda ni jadi yake. Hivyo.
Kwa kama zile hat-trick tutaendelea kuzishuhudia.
Yaani sio mechi moja, zote mpaka inaisha. Na kikombe kinarudi nyumbani hapa hapa.
Bwana we.
Kabisa.
Ligi ya mabingwa.
Iko ubingwa huo unarudi hapa hapa nyumbani. Kabisa.
Bwana msubiri kwanza, ngoja kwanza. Maana naona
Usipate tabu ya kusimama. Kaa chini usipate tabu ya kusimama. Tuko vizuri, tunajiamini. Wewe unafanya masiara nini?
Kwenye Yanga yenu. Sawa bwana, mimi nataka kusikia kwenu. Hivi nini ambacho kinawapa ujasiri sana washabiki wa Yanga? Maana ukikutana nao sasa hivi wanavimba.
Ujasiri wote unatokana na kikosi tulichokuwa nacho. Kikubwa ni hiko tu.
Wewe kina nani pale ambao unawaamini sana unasema bwana wale mimi nikiwaona tu uwanjani balaa?
Kwa Yanga wanajulikana Mayele, Aziz Ki na wengineo wote, kwa sababu uwanjani hategemei mchezaji mmoja. Wote wakiwa wana perform vizuri na performance yao inaonekana uwanjani pote pote.
Na mtani sasa katika michuano ya kimataifa wewe utamuona wapi Simba Sports Club? Naye kaanza vizuri.
Sijaelewa. Haijalishi, ila kila mtu ametoka na matokeo yake. Kwa hiyo tutajua mbele ya safari itakavyokuwa.
Wewe umesema Yanga yenyewe ubingwa unarudi nyumbani na yeye mtani sasa.
Kwambia kwamba mtani
Hata kama nyewe mnachukua mtani, yeye mnamweka nafasi gani?
yani
Yes, kasema kwamba ubingwa atachukua Yanga wa Afrika. Sasa mimi naambia mtani Simba na yeye Simba na yeye kacheza kashinda magoli mawili.
hapa ndo yani safari yake inaishia hapa hapa, haendi popote pale.
Lakini wana uzoefu wanasema wenyewe.
Kawaida tu historia ipo na kawaida historia inaandikwa na inafutika vile vile.
Wacha tuone ni kwa namna gani mambo atakavyokuwa. Hao ni washabiki lakini pia wadau wa soka, huku kila mmoja akiweza kutoa maoni yake kupitia wasemavyo ya Mpenja TV. Simba Sports Club, Yanga Sports Club wote wapo katika michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika. Kama vile ambavyo nitangulia kukuambia awali, Simba walikuwa ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullets kule Malawi na walishinda kwa ushindi wa magoli 2-0. Goli moja likitoka kwa Moses Phiri, lakini pia goli lingine likitoka kwa John Bocco. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa walikuwa ugenini dhidi ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini na walishinda magoli 4-0. Unaweza kuona ni kwa namna gani mambo yalivyo. Na kwa Yanga pale Fiston Kalala Mayele mshambuliaji aliondoka na hat-trick, alifunga magoli 3 huku goli moja likitoka kwa Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini?
Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe.